Bila kusoma hatuwezi tukatoboa. Tupo wakina mama wengi wasiojua kusoma, lakini ukiangalia wanavyonicheka. Watoto ambao tumesoma nao mpaka leo wako darasa la 3, wengine wako darasa la 4. Lakini mimi baada ya kuwa ni mwalimu, nimemwambia mwalimu mkuu, alisema pana, wewe asa rudi nyuma, urudi tena kuchekesha akili. Na kamwambia na kweli mimi mwenyewe nilikuwa nataka hapo. Jina langu la utoto niko na ambayo nalitumia kwenye kiparata kwenye NIDA. Nilizaliwa Kasulu.
Kasulu.
Kigoma mjini nilikuja baada ya kuwa nimeolewa, ndiye aliyenitoa Kasulu kunileta huku. Lakini baada ya muda mwanaume akawa amenitelekeza na watoto akakimbia. Nilizaa watoto, ninao watoto 10, lakini sasa hivi kwa uwezo wa Mungu ninao watoto 7. Mume wa kwanza aliacha na yeye amenitupa, tulizaa naye watoto wa kike, lakini wote wao watatu wote walishaolewa. Huyu mume wa pili tukawa tumezaa naye watoto 7, lakini watatu Mungu akawa amechukua. Kwa kweli mpaka leo namshukuru Mungu, wapo watoto 5 wote wanasoma. Mkubwa yuko kidato cha 3. Huo wakati wazee wetu walikuwa wala hawapeleki watoto wa kike shule. Lakini baada ya kuwa naona watoto ninavyohangaika, nikienda kupiga kura mara wananiandikia ambapo sipendi. Na wakati wazee wangu wamekuwa ni CCM tupu. Nikaona mpaka changamoto hii ilivyonikuta, nikasema hapana, watoto nendeni darasani na mimi naingia darasani. Mpaka leo namshukuru Mungu. Nilianza mwaka jana, namshukuru Mungu sasa hivi nasoma kidogo kidogo. Sukuma ni baada ya kuwa kila nikiambia watu wanisomee wanakuwa wananisomea vingine. Nikaona kabisa hapa wazazi wangu hawakunitendea haki. Nikaja nikamuomba mwalimu mkuu mwaka jana, nikamwambia mwalimu mkuu, mimi napenda niingie shule. Mwalimu mkuu hakuguna, akasema nitakupeleka darasa la kwanza. Kwa kweli niliendelea ile darasa la kwanza ambao tulienda nao, japokuwa mimi kusoma kwangu kulikuwa bado kuna suasua. Wakasema mwalimu mkuu akasema wewe huwezi kupanda darasa, nikasema na kweli mimi sipandi darasa, sijajua vizuri. Naona mpaka huu mwaka ningekuwa hata darasa la 3.
Okay.
Lakini baada ya siku mwalimu mkuu alilichekecha kaona tena nirudishe nyuma, na mimi nikawiwa. Nikasema ni kweli bado sijawa vizuri. Naomba mkono wenu, na kweli walimu walinipokea mpaka leo wanaendelea kunipa mkono. Nawashukuru sana. Hata serikali, hata Mama Samia namshukuru sana. Baada ya kuwa na huyo akasema.